Hello guys, hello guys. Are you okay?
Yes.
If you're okay, tap I'm okay pale comment section. Wewe nachukua kwa.
Yes, iko sawa. Iko sawa.
So guys, type nasikia mbavu.
Kwani shikilia hapo. Pole pole. So
Nasikia mbavu inani. So guys,
pole pole, unajua nini?
kama uko okay, tap I'm okay pale comment section. Kama uko okay, tuambie kama uko okay, tukuombee maombi live. Na Mungu atatenda.
Tawabariki, tafungulia njia. So by the karibuni tena by the family. It's your boy Kioko mwenyewe. So by the leo tumeamua acha tukae hapa at least tu update.
Tu update. By the Brayo yako wapi?
Na bro tulikuwa naye kwani
Brayo! Nani kwa hapa?
sasa siku hizi
Siku hizi ni mtalii. So guys, the cameraman ametuzoom, so zoom na angle ya chini hivi. Kama ni drone bwana.
cameraman.
So, yeah, good one. Unajua cameraman wetu ni mgeni mgeni. Huyu jamaa ndo alikuwa cameraman, sasa kazi yako uliachia nani? Unajua jamaa ndo alikuwa cameraman.
Sasa unajua sasa ni kibali, unasema kibali, Mungu akuongezea.
Sasa tunatapata hapa, tunatapata hapa bwana. Ende kwa kazi yako.
Lakini sasa unajua nimepewa kibali kingine.
Mbona unatushikia kamera?
Na nashukuru sana kwa sababu kwa hiyo nafasi, kwa sababu ni kwa neema za Mungu pia. Unajua pia unasema Mungu akiamua kutumia, kuwa tayari kutumika.
Alafu tuweke kwa maombi.
So acha tuamini na tuombe.
Kabla muombe, simameni. Najua leo mna wakati mzuri sana, wakati rahisi wa maombi. Nataka mshikilie imani yenu muombe. Nilikuwa na nyinyi mara ya mwisho nikichukua malalamishi ya binadamu. Binadamu wengi walinieleza kuwa wanateseka. Beka ni wewe ulikuwa unanisomea. Ila nilitoka kama nimekasirika sana kwa sababu ya binadamu. Ila kwa wakati huu nimekuja wakati tena, wakati mwafaka kuja kuambia kuwa binadamu wote ambao waleta malalamishi, kuna wale ambao wamepona na kuna wale ambao hawajapona, kwa sababu hili jambo nilisema na nimerudia kuwa kuna binadamu ambao walitoa dhabihu ila hawakuwa na imani, hawakushikilia imani wakati ambao walikuwa wanatoa dhabihu. Kitu cha kwanza, mtu anapotoa dhabihu, inafaa unatoa dhabihu ukiwa na imani kuwa hii dhabihu inaenda kufanya kazi fulani. Mimi hupendelea kusema kuwa kabla hujatoa dhabihu, iongeleshe na uiambie kuwa dhabihu inakutuma uende ufanye kazi fulani. Ila binadamu hawakufanya hivyo. Kuna wachache ambao walifanya hivyo. Kwa wakati huu watawapigia simu na kuwapa ushuhuda. Jambo la pili, mna safari na imeandalika ya kwenda kutafuta makazi ya Vivian. Vipi, mmemwacha wapi Vivian?
Amebaki kwa nyumba.
Niliwaambia msimwache peke yake. Amebaki akifanya nini kwa nyumba?
Nilikuwa nafua nguo zake.
Akishe umembaia nguo?
Nimempea nguo kama sita, zikiwa sita.
Hakikisha umeendelea kuhakikisha ako sawa. Hakikisha ako msafi. Hakikisha amekula. Hakikisha Vivian amesaidika. Kwa kuwa kwa sasa hivi anawategemea nyinyi. Na safari ya kwenda kwao imeandalika. Vipi nyinyi mnajipanga namna gani?
Na bado tunajaribu kutafuta njia ya kupata finances. At least zijae tuone kama tunaweza fanikisha ile safari.
Basi safari inafaa ianze kuandalika siku ya Ijumaa. Inafaa mkuwa mmeanza safari kutafuta makazi ya kina Vivian. Siku gani?
Siku ya Ijumaa.
Ijumaa inafaa mkuwa mmeshafika huko na mmejua kwao ni wapi. Tumeelewana?
Tumeelewana.
Jambo lingine ambalo nataka kuambia, hata nyinyi najua hili jambo litakuwa la muhimu sana kwenyu. Na hili jambo linaanzia kwenyu nyinyi wa watatu. Kila wakati mmekuwa mkilia, Beka unalia imani yako haitoshi. Kioko unalia kuwa kila wakati mashetani yanakushika, yanakuandama hata imani yako haiwezi simama. Basi wacha nikuambie, kuna habari njema ambayo niko nayo, na hii habari najua itawafaa nyinyi.
Kuna mafuta ambayo nitakuja nayo ambayo yanaandaliwa na mitume. Mitume wanaandaa mafuta mazuri sana, mafuta matakatifu ambayo atajiita holy oil. Nimesema atajiita namna gani?
Holy oil.
Holy oil.
Nimesema atajiita namna gani?
Holy oil.
Holy oil.
Holy oil.
Naam.
Nimesema
Holy oil.
Holy oil.
holy oil.
Anasema holy oil.
Kioko, rudia.
Holy oil.
Nitakunyoosha.
Holy oil.
Beka sema.
Holy oil.
Nimesema holy oil. Sijasema holy oil, nimesema holy oil.
Samahani.
Na nitaanzia kwenyu. Kila mmoja nataka atafute 5,000. Elfu ngapi?
5,000.
5,000.
Elfu ngapi?
5,000.
5,000.
Mkitaka haya mafuta hata nyinyi. Kwa sababu si muda wa kuchekacheka. Si muda wa kufanya nini?
Cheka cheka.
Kucheka.
Sitachekacheka hata na nyinyi. Tuliwachagua ila na haya mafuta ambayo naenda kupatiana, ambayo nitakuja nayo muda ambao tutakutana na nyinyi tena. Sitataka kuchekacheka na nyinyi. Hata nyinyi mtalipa. Kwa sababu hamlipi sisi na hamlipi mitume. Ila sisi wenyewe tunajua naenda kufaidisha nani. Kwa hivyo ukiwa na shida yoyote, kuna hii holy oil. Ukiwa na shida ya kifua, utapaka katikati ya kifua. Ukiwa na shida ya kichwa, utapaka katikati ya kichwa. Ukiwa na kesi kotini, utaenda utapaka, utaweka holy oil ndani ya mdomo yakiwa machache. Utachukua nusu au kidogo ya hiyo mafuta uweke ndani ya mdomo, kisha uende kotini. Maneno ambayo utasema ndani ya hiyo koti yatakusaidia na yatakutoa pale ndani ya kesi. Ukiwa na shida yoyote, shida ya familia, ukiona mume wako au mke wako ameanza kusumbua, ameanza kutesa, chukua mafuta, jipake, utakuwa msafi tena na atakuona malaika mbele yake.
Amen.
Ukiona Mungu ajibu ombi lako, chukua holy oil, ongelesha holy oil, iambie Mungu, naomba usikilize maombi yangu. Wakati ambapo naenda kufungua kitabu changu cha Biblia na kusoma neno moja ambalo liliandika wewe mwenyewe na kutumikia mkono wako, nikijipaka mafuta na kusoma hilo neno liweze kunifaidi ili niweze kuzaliwa upya tena. Ukijipaka utasaidika.
Amen.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Nimesema hata nyinyi mtagharamia 5,000 kila mtu, na huu si muda wa kuchekacheka, si muda ambao nitakuja niwaambie mimi nawapa ya bure. Hakuna, hata nyinyi lazima mgharamie. Yeyote ambaye atapuuza, hata nyinyi mkipuuza, hii ndio nafasi ya mwisho pekee na huu ndio msaada wa mwisho pekee ambao mitume wameamua kutoa, na ni kupitia kwetu miteule tumeamua kuwapa. Hii ndio nafasi ya mwisho pekee ya nyinyi majibu yenyu kujibiwa, maombi yenyu kujibiwa. Tunaelewana?
Tumeelewana.
Hakikisheni mmechukua. Kwa hivyo tafuteni kila njia, kafanyeni kazi. Mkishafanya kazi, ng'ang'ana umepata 5,000 peke yake. Hii 5,000 itakupa mafuta. Haya mafuta yatakupa zaidi ya 5,000. Tunaelewana?
Tumeelewana.
Ukiwa na shida ya kihela, tajiri wako akupi pesa, unafanya kazi ila anakutesa, hakikisha umepata 5,000 peke yake. Hii 5,000 itafanya tajiri wako atakulipa mara mbili na pesa ambayo anakulipa. Tumeelewana?
Tumeelewana.
Tumeelewana?
Tunaelewana?
Tumeelewana.
Nani ana swali?
So hiyo masharti ya kutumia oil ni gani?
Sharti la kwanza. Asante sana Beka kuuliza swali. Hiyo ni kumaanisha imani yako iko juu. Swali la kwanza au sharti la kwanza ambalo inafaa mlifuate na mlifuate kimakini kabla hujatoa hela zako 5,000 ya kuchukua haya mafuta. Jambo la kwanza, shikilia imani yako. Hilo ndio linakuanga jambo muhimu. Shikilia imani yako kwanza. Ukisha nunua haya mafuta, kabla hujafungua, kafunge usiku mzima, usiku mmoja tu, usile chochote kutoka asubuhi, siku mzima. Ikifika saa 6 usiku, yafungulia haya mafuta. Nimesema baada ya kununua hii mafuta, Ukishakabidhiwa haya mafuta, kuanzia muda ambao umepewa haya mafuta, hakikisha umekaa masaa. Usiku unakuwa na masaa mangapi Kioko?
Masaa 20.
12.
Usiku una masaa 20.
12.
Beka, siku ina masaa mangapi?
Siku na masaa 24.
Usiku una masaa mangapi?
12.
Kioko unasema ina masaa 20.
Na shughuli.
Basi ukishapewa mafuta hakikisha umekaa masaa 12.
Jalala usiku.
Masaa mangapi?
12
12.
Kama hujaweka chochote ndani ya mdomo wako. Ukitaka kwenda kuchukua, unaweza kula vile unataka kabla hujapewa. Kula chakula vile unataka. Piga raha ya dunia vile unataka. Lakini wakati ambapo haya mafuta yatafika ndani ya mkono wako, hakikisha uweki chochote mdomoni, hata maji peke yake, masaa 12 peke yake. Kuanzia saa ambayo umepewa, masaa 12 peke yake.
Peke yake.
Yake.
Baada ya hapo, fungua mafuta, sema matatizo yako yote ambayo unajua yako yamekuzingira wewe. Baada ya hapo, ukishasema matatizo yako yote, jambo ambalo litafuata, chukua kidogo ya paka ya mafuta kwenye uso wako, umeremete. Kisha yale ambayo yanabaki ya hifadhi yatakuwa yanakusaidia hapo mbele. Ukiwa na shida, haya mafuta yatakuwa yanakusaidia. Ni mafuta madogo ila ni ya thamani. Ni mafuta madogo ila yana maana makubwa kuliko shida zote ambazo mmekuwa mkilia. Haina haja sisi miteule kutembeanga kila wakati tunakuja kuwasaidia. Haina haja mitume kuja kuwasaidia. Haina haja. Ila kupitia kwa haya mafuta ambayo nitakuwa nawaletea kila siku. Mimi mwenyewe nimejitolea kwa miteule wote 9. Nimejitolea nitakuwa nawaletea mafuta kila siku. Nitahakikisha umepata haya mafuta kila siku. Na ni mimi peke yangu nimetumwa. Mteule mimi peke yangu nimetumwa ili nikuje kuwapa haya mafuta. Hiyo ndo kazi yangu. Haina haja miteule kuja kusimama kwanza kuwaelezea mambo ambayo mnayajua wenyewe mnafanya makosa. Ila ukijua umefanya makosa unatumikia haya mafuta ili yaweze kukusaidia. Nikidhani mmesikia masharti.
Nasikia.
Hakikisheni mnayafuata moja baada ya mingine. Hakikisha usikose chochote. Ukikosa chochote, ukienda kinyume na haya mafuta, kuna gharama ambayo utalipia. Nadhani mmenielewa. Swali lingine.
Mimi ombi langu ni kichwa kinanisumbua sana.
Nimekuambia tafuta shilingi 5,000.
Mafuta. No.
Shilingi 5,000, mafuta yataanza kuja kesho. Muda kama huu nitawaletea mafuta kesho. Ila nitawaletea mafuta baada ya kikao. Nina kikao na nyinyi. Kesho nina kikao na nyinyi. Nataka Beka ukae muda wako. Kisha utaniita unieleze ni muda upi ambao umeutaka tukae na nyinyi kikao. Nataka kukaa na binadamu wote. Tunaelewana?
Nakuelewa.
Nina kikao kesho na ni kikao muhimu sana. Kikao ambacho kitachukua masaa 4 tukielezana. Tumeelewana?
Naelewana mtego.
Kuna kikao kikubwa. Kioko, usichoke. Umeingia kwa kazi ya Bwana. Kwa hivyo kesho kuna kikao kikubwa. Nitataka kuongea na walimwengu wote, binadamu wote. Tumeelewana?
Naelewana.
Swali lingine ni lipi?
Sina swali lingine. Ila
Basi uliza.
Mimi nina swali. Sasa sisi tunakuanga na mafans wale ambao wanatazama na sababu tunakuanga na kamera hapa. So kama mafan anahitaji hiyo holy oil, anafaa alipie ndio iendewe ama itafaa itakuwa aje? Like ndio mtu in case mtu ameniuliza nataka anahitaji hiyo holy oil, naweza muelezea
Swali zuri kabisa. Swali mwafaka. So dakta, kuna wale ambao wako mbali na watahitaji haya mafuta. Najua watahitaji.
inawafikia aje nini
Nataka watakupa, nataka nikupe hii kazi Beka. Nataka uwe kiongozi. Kwa sababu wewe ndio tunakuamini. Nataka dhabihu zote tumekuwa tukichukua kutoka kwako. Kwa hivyo tunataka pia uchukue hiki kazi. Hii kazi nataka uichukue. Nataka mtu yeyote akituma hela yake ya mafuta, kachukue kisha uniite. Na uniite uniambie kuwa mtumishi wa Mungu anakuita anahitaji mafuta. Nitakuja naye mafuta na nitakukabidhi ili uweze kutafuta ni njia gani. Wewe mwenyewe ni kazi nakupa, hakikisha umeifanya. Uhakikishe ni njia gani huyo mwanadada au huyo mwanaume atapata haya mafuta, ili binadamu wote nataka waweze kusaidika.
Kwa hivyo labda niulize tu swali la mwisho labda. Hiyo 5,000 igaranti kumfikia ni hiyo ni ya kulipia mafuta, alafu ndo ile ya kumfikia na pale.
Mimi nimesema hakikisha mimi pesa ya mafuta ni 5,000. Hayo mengine ni yako, mimi siyajui. Hiyo ni kazi kwako nimekupa. Haina haja kuniuliza maswali mengi.
Na nimekuelewa.
Ukitaka kutembea kwa mguu utatembea. Ukitaka kufanya chochote utafanya. Ila mimi unipe 5,000. Na ukitumiwa hizo hela usikae nazo kwa simu masaa mawili. Masaa mawili yasipite. Hakikisha wakati ambapo umetumiwa, toa hizo hela zikiwa 5,000. Nitakuja kuzichukua kwa sababu hata mimi ni kazi nimepewa. Si kazi yangu mimi mwenyewe nimejitengenezea. Ni kazi nimepewa na inafanya juu ya masharti. Siwezi fanya hii kazi kwa mchezo. Kwa sababu nimeambiwa hata nyinyi wenyewe mkihitaji mtagharamia. Si wakati ambapo nitasema nyinyi ni watu wazuri niwapatie. Hapana. Nimepewa masharti na ni lazima niyafuate. Tumeelewana? Kwa hivyo swali lako nimelijibu.
So watu wakituma watume ni ya kutoa, si ndio?
Mimi sitataka kujua. Hiyo ni yenyu, mtaongea nao baadaye.
Sawa sawa.
Mimi yangu nimemaliza. Kuna swali lingine? Kuna swali lingine?
Swali langu ni hayo mafuta, je, mtu anaweza yatumia kwa mfano kama kumwagilia kwa nyumba yake ili kuhakikisha
Madhabahu ya nyumba ni
Kioko, nimekuambia haya mafuta yanafanya kazi yote ile ambayo unahitaji.
mambo kama hayo?
Nimekuambia kazi yote ambayo unataka kuifanya. Haina haja kuniuliza maswali mengi. Kazi yoyote ambayo unataka kuifanya, haya mafuta yanafanya. Haina haja kuuliza maswali, nikidhani mimi nimeeleza. Chochote ambacho unahitaji. Hata ukitaka mtoto wako afaulu katika masomo, ukitaka apite vyema, haya mafuta yatatumika. Unampa kidogo, anajipaka akienda darasani. Unampa kidogo, anafanya jambo ambalo anahitaji. Ukiwa na kipaji, ulisema una kipaji cha kuimba. Ukitaka kwenda kuhakikishia watu kuwa una kipaji cha kuimba, unajipaka mafuta ili uonekane mtu mpya mbele za mboni ya binadamu, ili waweze kufurahia kipaji chako na kuweza kuhakikisha unaendelea kushikilia kipaji chako. Kwa hivyo haya mafuta yanafanya kazi yoyote ile ambayo unahitaji. Nikidhani umenielewa.
Nimekuelewa.
Swali lingine? Una swali?
Sina swali.
Mna uhakika?
Sasa sina swali lingine.
Nawaacha, nawapatia dakika 5. Muweze kuomba na muende kutangaza mambo ambayo nimewaambia kwa binadamu. Endeni mkawaambie kuwa mafuta yametangazwa na yana gharama, ndio yapate ni gharama, lakini baada ya gharama kuna raha. Tumeelewana? Basi anzeni maombi. Maombi yashikiliwe na muhakikishe Mwenyezi Mungu amewalinda.
Baba, katika jina la Yesu.
Amani ya Mungu iwe nanyi.
Come upon you. Come upon you, Jehovah Lord. Come upon you, Jehovah Lord.
Asante Mungu mwaminifu, Mungu mwema.
Glorify your name. We glorify your name.
Tazama Mungu umetenda, mfalme, mfalme wa jeshi, siku ya leo Mungu mwaminifu.
We elevate your name. We elevate your name, Baba Jehovah. Tazama Baba Jehovah, we need
Na kwa imani Mungu wangu ni asante kwa sababu ni mwaminifu.
Baba Jehovah ufanye jambo katika maisha yetu.
Asante kwa sababu Mungu wangu umeamua kunena nasi mfalme, na tufikishie ujumbe wako mfalme, ya kuwa Mungu wangu, ya kuwa unaenda kututendea mfalme.
Tunataka ufanye jambo katika maisha yetu Baba Jehovah. Sitatuache tuangamie Baba Jehovah. Tazama Baba Jehovah, wateule wameamua kuleta Baba maendeleo yako Baba Jehovah yakaweza kusaidia Jehova.
Ni asante Mungu hata kwa ajili ya kila jambo ambalo umetenda katika maisha yetu mfalme wa majeshi.
Na tutendee katika kwa sababu ni Jehova. Nguvu za shetani, nguvu za giza zikaweza kushindwa, mapepo yakaweza kushindwa, ibilisi aweze kushindwa in the name of Jesus Christ.
Kwa imani Mungu wangu tuoshe ukatakase Mungu kwa imani. Hata kwa imani Mungu wangu yote ambayo tunaambiwa mfalme Mungu wangu, acha mfalme akae faida mfalme juu ya maisha yetu.
Nguvu za shetani zikaweza, nguvu za giza zikaweza kushindwa.
Kwa imani Mungu wangu atushindanie Mungu wangu, ukatubariki pia Mungu wangu.
Baba, let us be the conqueror, let us be the conqueror in the name of Jesus Christ.
Kwa imani pia nami nibariki Mungu wangu, niwezeshe Mungu nipate pesa angalau Mungu hata pia nami nijitume mfalme, niweze kupata hayo mafuta Mungu wangu, niweze pia nami.
Baba, tazama Baba, yeyote ambaye anahitaji usaidizi, atakayehitaji maisha mafuta yale Baba yakamsaidia in the name of Jesus Christ. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata nikiamini.
Thank you Jesus. Amen.
Amen.
Asante.
Amen. So si tuombe, tuende tupeleke ujumbe.
Sawa. Kwenye Wacha hapo hivi, tufungeni macho na tuombe. Mfalme wa majeshi, Mungu mwenye uweza, tazama tunakuja mbele zako tukikushukuru ni kwa maana wewe ni Mungu mwenye uweza. Asante kwa ajili ya uhai, asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya kutupenda, asante kwa ajili ya kututeua, mfalme wa majeshi. Tazama Mungu wangu, ukatubariki, ukatuongoze, ukatuondolee Mungu wangu matatizo yote ya ule mwovu shetani. Kwa maana Mungu wangu, hata ujumbe uliotupatia Mungu wangu, tupatie nguvu tukaweze tukakamilishe mfalme. Hata pia nasi Mungu ukatubariki tukapate fedha Mungu, kwa maana pia nasi Mungu wangu hatuna. Tubariki Mungu ili tuweze tupate tukanunue Mungu wangu pia yale mafuta. Ndio maana Mungu wangu hata tukiweza kufikisha ule ujumbe Mungu pia nasi tukabarikiwe pia Mungu wangu. Kwa imani tunaomba na kuamini. Amen.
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 Amen. Guys, kama utakuwa unahitaji yale mafuta, utaniongelesha tu polepole. Namba ni 07. Wale wenye wanasemanga oni namba kwa screen, si ndio? Kuna wale wenye wanasemanga oni namba kwa screen.
Kuna nyao nayo.
Kama utakuwa unahitaji yale mafuta, though hadi mimi sijayaona, but hata kanisa songa kwenye msimulike Peoples bwana. Kama wanapenda kumulikia tu hapa. Ah, cut. So namba ni 07 17 90 44 32. Kama unaitisha yale mafuta yenye mteule anapeana, sasa amesema mafuta ni 5000, si ndio?
5,000
So 5,000 ya mafuta.
mafuta na
So ukinitumia, unitumie na ya kutoa. Zile zizi mpea ikiwa nampelea.
lazima
So kama ni 5000, 5050 ama ndio unaweza niwekea 100 hata mimi nipate kacha kasoda, si ndio? Unaweza hala 51. Unaona? Ukishaweka 51, kama uko mbali, mimi hiyo nataka tu niweke clear.
Hapo ndo kuna kibarua sasa.
Unajua hadi mimi unajua niambia ngeva alafu ananiacha kwa maneno.
Wa ile kazi yenye tunapeanga hapa itabidi tulinde
Wait, to clean the air, si ndio? Kama uko Mombasa, from Nairobi to Mombasa ndio ngapi?
from Nairobi to Mombasa hiyo ni
Kama ni Mash nakupeleka kwa kampuni ya Mash inakufikia.
1000 nakufikisha.
Bora wewe utalipia hiyo gari. Kama wewe ni wa wapi?
Kama ni wa sehemu za Mount Kenya huko hivi, Mount Kenya inakufikishia.
Sehemu za Mount Kenya tunapeleka kwa gari yenye unataka inakufikia. Kama ni wa wapi?
Kama ni wa huko Machakos, Ukambani huko.
Machakos ina kama wewe ni wa wapi?
No, mimi ni wa Machakos huko hivi.
Machakos inakufikia. Kama mimi ni wa Ingo.
Machakos. Huko Ingo huko West.
Wa Ingo, kama ni wa Ingo unasema ni gari gani unatumianga? Kama ni Embassava, kama ni Mbukinya, kama ni Guardian Angel, kama ni Express, sijui inaitwanga aje? Express Coach. Kama hizi coach, kama wewe ni Mashpoa, kama hizo magari unalipia fee ya kukufikia, unaipa. So guys, be blessed, be blessed.
Pata.
We love you guys, we love you.
So barikiweni na baada hiyo ni ujumbe azin kwa wale wenye wamesikia, hata sisi pia tumepata hiyo kazi. Kwa hivyo hata si lazima tujitume beka.
Hata si lazima tununue.
Hata si kwanza sisi tunafaa tujitume sana.
Hadi mimi lazima kwanza mimi najitahidi. Hiyo mafuta 5000 najitahidi ni buy.
Itabidi tujitahidi.
Ama mtu anibaie mafuta mimi. Be blessed.
Especially okay, barikiweni sana.